Waxaa ballan noo ah shaqo. Marka waa shada ballankeennu waa hees caynkaas ma maqasheen? Soomaaliya ma ka maqasheen? Ballankeennu waa shaqo. Markoo dhaha bal, ballankeennu waa shaqo. Ballankeennu waa, ballankeennu waa, ballankeennu waa. Midda kalena waa maqlaysaan oo malaynaa Wajeer, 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 waddankeygiye, soo maaha? Wajeer, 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 wadnaheygiye, soo maaha? Waxaa waaye arrimahaas waxaa waaye meel dheer bay ka hadlaysaa, soo maaha? Ya, Wajir is our heart, si ndio? Wajir is my county. Hebu museme Wajir is, Wajir moja. Wajir moja, dhahaya. Wajir. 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 Asanteni sana. Bas, waa daasheen, araha waxaan waa daasheene. Marka hadalka waa ma sii badinaya. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan maaragtay aan iskaashanno, inaan gacnaha isqabsanno, inaanna rumayno ayaan doonaynaa insha Allah. Marka waxyaalaha kale oon ugu duwannahay countiyaalka kale, walaalaheen, waxaa waaye waxa la dhahaa ward based projects. Sisi tukiwa watu ya Wajir tumepeleka, vile senator amesema, tumepeleka maendeleo mpaka huko mashinani. Tumepeleka mpaka ward. Tumetoa kutoka county headquarter na tumepeleka mpaka ward. Mwaka jana tulikuwa na 317 small ward projects, projects kidogo kidogo huko mashinani. The 30 wards we divided, tumegawanya rasilimali 750 million by 30, na kila ward ikapata 25 million. Na hiyo ni projects ambayo imetoka kutoka wananchi. Kwa hivyo mimi ningependa kuendelea na hiyo, na nyinyi muniunge mkono, maana hizo ndio itabadilisha maisha ya watu wetu. Watu wengine wanasema, "Oh, fulani, hii hapa ni lami imejengwa, hii kitu ingine imejengwa." Hiyo lami iko watu, ni mzuri, ni kitu mzuri, lakini watu ya Wajir town tu ndio wanatumia. Watu ya Diff wanafanya nini? Watu ya Hadado hakuna lami. Kwa hivyo wacha tupatie ili kitu priority yao, tupatie. Alafu baada ya miaka mingi tupatie hata hawa lami. Kwa hivyo sisi tunajali maslahi yenu huko mashinani. Tunataka wananchi huko mashinani wafaidike kutokana na hii kitu inaitwa devolution. Na mimi ningependa kuunga mkono wenzangu, governors pamoja na MPs na other leaders. Hii mambo ya kureduce, kusema ati counties iwe reduced ama ziwe merged, yani tuseme Wajir na Mandera inawekwa pamoja, Garissa sijui na Tana River, hiyo hakuna, hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi kubali kabisa. Wangapi wanasema hivyo? Ama mnataka Wajir iende na mahali ingine? Hebu mnionyeshe na kwa mkono wale ambao wanataka sisi tuendelee kukaa hiyo 47 counties iendelee vile ilivyo. Hebu mkono juu na mtingize kidole namna hii, muoneshe rais ya Kenya ya kwamba watu ya Wajir wanasalamia yeye na hawataki mambo ya kupunguza counties. Asanteni sana. Vile vile rasilimali iongezwe, hata hii kidogo, hii 15%, hiyo ni kidogo sana. 85% inaenda kwa national government. Na bado sisi tunafanya hiyo 15% kidogo ndio imeleta mabadiliko ya maisha. Kwa hivyo tungependa hiyo iongezwe, iwe ifanywe kama 40% na kadhalika. Basi, wananchi, kabla Karibisha mgeni wetu wa heshima. Mimi ningependa vile vile, nimesema nimehakikishia nyinyi ya kwamba resource tutajaribu kugawanya vizuri, tutagawanya vizuri, lakini mambo ya kuandika watu pia itakuwa hivyo. Mimi najua mnataka kazi, mnataka mambo ingine, hiyo tutaandika, lakini mjue ya kwamba serikali ya mbele imeandika watu wengi sana, mpaka payroll imefika sasa mwisho. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, tukiemploy watu kidogo, tunaangalia kila sub county, tunaangalia maslahi.